Kuelekea wapi? Yesu huyu hatarudi tena. Nafahamu? Ni safari ya yaani akienda ndio ameenda, si ndio? Kwisha. Naomba tuelewe hicho kitu. Ni safari ya mwisho kabisa. Yuko na wanafunzi na mkutano mkubwa unafuatana naye. Katika safari ya mwisho akiwa amesongwa songwa na watu, kuna mtu mmoja anatambulishwa. Naye ni nani?
Mathayo.
Bartimayo, mwana wa Timayo. Bar mwana, kwa sababu Bar Yona, mwana wa Yona. Kwa hiyo huyu ni Bartimayo, na maana ya jina lake Timayo manake ni heshima. Ni nini? Kwa hiyo kiunganisha ni mwana wa, manake ana heshima, lakini anachopitia na jina lake hakina heshima tena. Na nielewa ndugu zangu. Kwa hiyo katika hii safari huyu anataka arudishiwe heshima yake. Msifu Yesu Kristo. Naomba tuelewe hapa, nataka niwaambie tena. Huyu anayetambulishwa anasikia Bwana anayepita ni Yesu na ni safari yake ya mwisho. Sasa nataka niwaambie, anatake chance, anapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unionee nini? Huruma. Huu ni wakati wake wa mwisho. Watu wanamwambia nyamaza, wanamwambia nini? Lakini anawaambia jamani, this is my golden opportunity. Hairudi tena, hairudi, hairudi tena. Naomba niwaambie ndugu zangu, nikiacha hii nafasi nitabaki kipofu, nitabaki mwombaji mpaka kufa. Sinyamazishi na mtu. Yesu mwana wa Daudi, fanya nini? Amini usiamini, sauti hii ilimstopisha Yesu. Akasimama akasema, nani? Nasikia mtu anaita. Wakasema labda ni kipofu mmoja. Yesu akasema mwiteni. Nataka niwaambie kitu ndugu zangu, ni wale wale waliokuwa wanamwambia nyamaza, ni wale wanamfuata, wanamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Elewa, ni wale binadamu, ni wale
Wale.
waliokuwa wanasema hosana hosana mwana wa Daudi, ni wale wale waliosema msulubishe, msulubu.
She.
Binadamu ni wale waliosema mfalme wa Daudi, mfalme wa Israeli, mfalme, ni wale wale waliosema sisi hatuna mfalme isipokuwa nani?
Wale. Barabu.
Binadamu ni wale, sitaki niongee sana, ni yule yule anaweza akasema bila wewe siwezi kufanikiwa, wewe ni malaika wa moyo wangu. Baada ya muda ni yule anaweza akasema wewe sijui nilikutoa wapi. Leo naomba uondoke na wakati ndio huu uondoke nayo. Tambua wanadamu wanabadilika. Wanadamu wanafanya nini? Wanadamu ni wale lakini sio hapa. Sawa? Hapa kwa vizuri. Tuyaache. Naomba niwaambie, vijana wanasema usipokaza, usipofanya nini? Utashangaa. Kauli jipe moyo, inuka, anakuita, haiji hivi hivi. Kwa Bartimayo alipambana sana. Alipambana?
Sana.
Lazima kupambana sana kwa sababu binadamu ni wale.
Wale.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Binadamu ni wale. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu.
Wale.
Naomba niwaambie nini? Ukiwa na wazo kuu, wakati ndio huu. Naomba mwambie jirani yako kuna vitu vimoja au viwili, kama tutakukadiria muda tutakukalisha chache sana kizuri. Mwambie jirani yako leo usipoteze nafasi.
Leo usipoteze nafasi.
Usipoteze nafasi. Usipoteze nafasi.
Usipoteze nafasi.
Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu. Naomba niwaambie kitu. Naomba niwaambie kitu. Yesu alikuwa anapita, si ndio? Na ndiyo ilikuwa Tumia hii nafasi, angebaki vile kipofu, muombaji asiyeona. Bartimayo hakupoteza nini? Hakupoteza, aliitumia nafasi na ikabadilisha historia nzima ya maisha Naomba niwaambie kitu, niseme, inahitaji akili kubwa, inahitaji nguvu kubwa, inahitaji neema ya Mungu kujua kuwa katika safari yako ya maisha, amini usiamini, kuna wakati Mungu atapitisha mtu hivi, atapitisha fursa fulani hivi ambayo usipoitambua utabaki hivyo hivyo.
yake.
Na nielewa ndugu zangu, usipofanya nini utabaki hivyo. Naomba niseme, anaweza akaweka mbele yako mtu fulani ambaye ukimapproach tu, ambaye ukimsalimia tu, ambaye ukiongea naye tu, ambaye ukitembea naye tu, ukiweza kuwa sehemu ya maisha yake, amini usiamini, muujiza unaweza kutokea katika maisha yako pale pale. Na nielewa ndugu zangu, inahitaji akili kubwa na neema kubwa sana kuelewa hilo. Na nafasi hizo huwa zinatokea mara chache sana katika historia ya mwanadamu. Inaweza ikatokea mara mbili au mara tatu au mara nne. Unakaa sehemu, Mungu ana position mtu fulani ambaye unasema say, I say, tumsifu Yesu Kristo. Na nataka niwaambie, kuna watu wako hapa jinsi walivyo kwa sababu walipata neema ya kutambua hilo na kutumia siku hiyo, na kuanzia siku hiyo maisha yao yamebadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuelewe hilo sana. Watu wanaulizana, si ndio huyu? Si wanadamu ni wale wale. Si ndio huyu alikuwa tunamuona muona, si ndio huyu? Ila yeye anajua kuna siku moja Mungu alinikutanisha na mtu mmoja ambaye nilitumia nafasi hiyo ndio niko hivi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwambie jirani yako usipoteze nafasi.
Usipoteze nafasi.
Anaweza akaweka mbele yako fursa fulani ambayo ukiipata, ukiingia, you will not be the same. Haitokei mara nyingi, inatokea mara chache. Nafasi hizo zikitokea mara nyingi, ni mara chache. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu. Ukisoma Injili ya Luka ile sura ya 8 aya ya 40 mpaka 56, kuna habari nzuri mnaijua ya Yairo. Mnaifahamu eh? Yule mkuu wa sinagogi mnaifahamu? Eh? Nitaeleza. Yeye binti yake anaumwa, baadaye anakufa, ni binti ya miaka 10 na mingapi? 12. Anaenda anamfuata Yesu, si ndio? Nakumbuka hiyo habari. Anapomfuata Yesu, anamwambia Yesu, bwana, binti yangu anafanya nini? Anaumwa. Yesu anamwambia okay, sawa, twende. Twende, fanye nini? Twende. Wanaenda. Wanaenda. Binti ya miaka 10 na mingapi? Ndugu zangu, naomba niwaambie, mkutano mzima na kuona kufuatana naye, lakini kuna kitu hapo cha muhimu kinaongelewa. Katika ule mkutano kuna mwanamke anatambulishwa, ana msiba wake wa kutokwa damu miaka 10 na mingapi?
12.
Yaani umri ule ule wa yule mtoto aliyefariki. Si mnanielewa? Tusende mbali sana, tusiingie deep hapo. Wakati familia inasema tumepata mtoto, kumbe kuna familia huku inalia. Kuna mama analia kwamba kuanzia leo maisha yangu yote sitapata mtoto. Wakati ule ule. Sasa katika kwenda kule kwenye msiba, kumbe kuna mtu ana msiba. Mnafahamu hapo? Mnanielewa? Yule mama anasema nafasi ndio hii. Sitaki kuelewa kwamba kuna msiba mbele yangu, lakini ninachojua ndani mwangu na nini? Na msiba. Na nafasi ndio hii, mimi siwezi kumapproach Yesu na kumuita. Nitaenda, nitashika vazi.
Lake.
Hakupoteza nafasi. Wakati watu wanaenda msibani, na yeye anaongea msiba wake, akafika, akamshika. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.